Mchezo ulikuwaje kwanza kwa upande wako mwalimu?
Bon, mchezo ulikuwa gisi tulitayarisha ya kusema kama inafaa tufae namna yote tuingize goli kwa kuweza sijui gisi unasema ku rattraper en français, sijui mnasema je, gisi walituingiza goli huko Tanzania, ingefaa tuingize goli haraka kwa gisi ya kukuta ile nani yenyewe walituingiza goli, sijui mnasema Kiswahili eh? Na tukakamilisha tukaingiza goli yetu. Bon, na après nyewe wenyewe mlijionea mpira ukatokea gisi ulitokea. Bon, ile hakuna kocha duniani mwenye anaweza kuipanga.
Kocha, lakini timu ilikuwa inacheza lakini haifungi, tatizo ilikuwa ni nini?
Timu haifungi. Tulifunga goli moja. Siweza kuina na goli moja haufungi. Tulifunga goli moja na wao wakaingiza goli moja. Ya pili ukajionea gisi ilitokea. Sasa ukasema haifungi. Tulifunga. Kweli tungepashwa kuingiza mbili, tungeingiza tatu. Me haina kusema kama sababu kuingiza goli mbili au tatu ndio unapaswa kufungwa. Unaweza kuingiza moja na kuina mechi. Unaweza meme kufanya draw kwa kuweza kuendelea draw kuenda moja moja. Me ila hatukuingiza ya pili, me haikukua tena bahati ya kusema kama tuingize goli ngambo yetu. Ile inatokea fasi yote duniani, inatokea wachezaji wakubwa. Ilitokea ni matokeo na tunaitika basi.
Kwa hiyo mwalimu, tatizo hili halitajitokeza tena kwa Yanga kuelekea mchezo wa shirikisho.
Kwa kuingiza goli ingine ngambo yetu. Tunafanya mazoezi kwa kuingiza magoli ngambo yetu.
Kwa kufunga tatizo limekuwa liko kwenye ufungaji. Kwa hiyo unawaahidi wana Yanga kwamba tatizo halitajitokeza tena.
Haya. Bo, inaweza ikatokea tena, inaweza itokee tena. Ile ni mpira, wachezaji wanatumika kila siku kwa hayo. Wanatumika kwa kusudi waendelee kufanya vizuri, kuweza kuongeza magoli.
Kocha, naongelea tatizo la timu yako kufunga magoli.
Kweli.
Limekuwa ni tatizo.
Naishaongea sio mara moja ya kwanza, naweza waambia kama mara 4 mara 5 mnaniuliza swali ile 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 ile. Wakati naisha waambia kila mara nani Ronaldo alicheza mechi 7 Italia, akuingiza goli. Mechi 7 wakati ilipita, Ronaldo aliingiza goli karibu 17.
Mwisho wa siku unawaahidi nini wana Yanga mwalimu?
Tunawaahidi nini wana Yanga? Wakae kimya, wangoe mchezo, ligi inaanza na mashindano mengine itakuja. Sina wasiwasi yoyote kwa timu yangu.
Kila la heri mwalimu.
Asante.